Tabia ya baadhi ya vijana kupenda kwenda kwenye ngoma za usiku na zisizo na maadili maarufu kama kigodoro na kangamoko imetajwa kuchangia ongezeko la maambukizi ya virusi vinavyosababisha ugonjwa wa ukimwi miongoni mwa vijana wengi nchini Tanzania. Afisa uragibishi kutoka Baraza la Taifa la Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi nchini Tanzania NACOPHA, Bi Liliane Chovenye amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mafunzo yanayofadhiliwa na shirika la kimataifa la idadi ya watu UNFPA, mafunzo yanayotolewa kwa vijana waathirika wa ukimwi kuhusu afya ya uzazi na namna vijana hao wanavyoweza kuwa wawazi kuhusu afya zao pale wanapokwenda kupata tiba katika vituo vya kutolea tiba.
Vijana kama unavyojua wako katika umri wa kuzaa, na wote tunafahamu kwamba vijana au watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wanaruhusiwa kuzaa, na sasa serikali imetoa kabisa ufafanuzi kwamba wanazaa watoto ambao hawana maambukizi kabisa, lakini hii elimu wanahitaji mapema wakiwa bado makinda. Wito wangu kwa vijana ni kwamba ni muhimu sana kupima afya zao na kufahamu hali yao ya maambukizi, lakini pia wajenge tabia ya kupenda kuenda kwenye huduma za afya kwa sababu kuna magonjwa ya zinaa.
Vijana wenyewe kwanza hatuchukui hatua, japo elimu tunaipata, lakini hatujatilia mkazo kile tunachokipata. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba tusifanye ngono zembe, lakini bado unakuta vijana tunashiriki kwenye makongamano ambayo si salama. Mfano, nakuta vijana mara nyingi ndio wanaokwenda kwenye ngoma ngoma za usiku, zile wanaita vigodoro. Sasa kule kwenye vigodoro wanakutana na changamoto mbalimbali. Unapoenda kwenye kigodoro unakuwa hujabeba pakiti yako ya kondom.
Na ninavyoona vijana wenzangu wanateketea katika ile, kwa kweli inaniuma. Vijana wengi tumeshindwa kupata elimu au ile elimu kuitumia vizuri kutokana tu kwamba tunakuwa hatuko makini kwa kile ambacho tunakuwa tunafundishwa. Kwa mfano, tunajua wengi wetu tuna wazazi wetu ambao tupo nao nyumbani. Kwa hiyo vijana wengi tunakuwa yale maadili tunakosa. Maana mzazi, kuna wazazi wengine wanaweza kukaa chini akakufundisha, mwanangu, jihadhari na maambukizi ya ugonjwa hatari wa ukimwi. Lakini sisi wenyewe vijana sasa hizi tumekuwa si wasikivu au si waelewa.
Tuendelee na Kurasa. Jumuiya ya wafanyabiashara nchini Tanzania JWT imeshutumu mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA kwa kuchochea hatua ya baadhi ya wafanyabiashara nchini kufunga maduka yao kupitia utata unaoendelea kuhusu matumizi ya mashine za kutolea risiti za kielektroniki za EFD. Mwenyekiti wa jumuiya hiyo Bwana Johnson Minja amesema hayo leo wakati akizungumzia mkutano mkubwa wa wafanyabiashara wa nchi nzima utakaofanyika mjini Dodoma kesho, na kufafanua kuwa hatua hiyo inatokana na kitendo cha TRA kufunga maduka ya wafanyabiashara wasio na mashine za EFD wakati ambapo serikali pamoja na wawakilishi wa wafanyabiashara wakiendelea kujadili suala hilo.
Ni kweli kwamba wakati mwingine sisi tunaingia lawamani kwa sababu tunakwenda na tunakubaliana na TRA masuala mbalimbali. Tukishakubaliana nao, tukitoka wanafanya tofauti na tulivyokubaliana. Kwa hiyo tukitoka pale tunawaambia wafanyabiashara tumekubaliana hivi, lakini tukirudi wenyewe wanafanya tofauti na yale ambayo tumekubaliana. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa wafanyabiashara wakati mwingine wanakosa imani kwamba tunayowaambia ni ya ukweli au sio ya ukweli, na ndio maana unaona wanachukua wale ambao wamechukua leo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Swahili na Msimbazi jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wameiomba serikali kushughulikia tatizo la ubovu wa miundombinu katika barabara hiyo ambao umekuwa ukisababisha kukwama kwa magari na kutuama kwa maji taka katikati ya barabara hiyo. Wakizungumza na Kurasa leo, wakazi hao wamesema licha ya tatizo hilo kuwa ni la muda mrefu, lakini bado viongozi wa serikali wamekuwa hawashughulikii na hivyo kusababisha kero kwa madereva wa magari na wakazi wanaoishi karibu na eneo la barabara hiyo.
Kinachoharibu katika Kariakoo hii ni miundombinu. Miundombinu haijakaa vizuri. Serikali kama serikali tunaiomba ijitahidi kurekebisha hali ya miundombinu ikiwemo kuanzia mifereji pamoja na barabara zake.
Bali kusema kweli si nzuri, kwa sababu tukumbuka enzi ya zamani matatizo hayakuwepo kutokana na usafi ulikuwepo na jiji walikuwa wanasimamia ipasavyo. Lakini kutoka sasa hivi jiji kutokusimamia ipasavyo na hizi barabara ni zao. Sasa kama barabara ni zao, kwa nini wanaacha miundo inakuwa mibovu kama hivi na watu wanatoa pesa zao kwa ajili ya, kuna kodi ya barabara, kuna usafi, watu wanalipa site. Sasa iweje tena mitaro iwe hivi? Sasa
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa.
Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.